Habari za jioni tena. Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Hebu msalimie jirani yako hivi kidogo. Leo umemwacha wapi rafiki yako? Muulize tu kwa mkono. Basi tunamshukuru Mungu kwa baraka yake. Naona corona inatutisha sana, na pengine kidogo tumepunguza imani kwa Yesu. Hebu tujitahidi kuiweka imani yetu kwa Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Tujitahidi kabisa kwa nguvu zote kuiweka imani yetu kwa Yesu, maana huyo ndio tumaini letu, hakuna mwingine. Tumeendelea kujifunza masomo mazuri hapa ambayo kwa kweli ni kubali. Kama hauna Kristo ni ngumu, ni ngumu kabisa kukubali kutoa msamaha kwa aliyokosea kwa makusudi ama kwa kukusudia. Nadhani hiyo ndio idea kubwa, wazo kubwa sana la juma hili la maombi, msamaha na upatanisho. Yaani hiyo ndio idea kubwa, ambapo somo ni kumbatio. Kwa hiyo niseme mimi mwenyewe binafsi, pasipokuwa na Yesu siwezi kutoa msamaha wa kweli. Na kwa kweli pasipo Yesu hatuwezi kusameheana. Tunamhitaji Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na msamaha ni uamuzi, uamuzi wa hiari wa mtu binafsi, sio bahati mbaya. Hautoe msamaha kwa bahati mbaya au kupuuzia. Msamaha ni jambo la hiari. Msamaha wa kweli na uliothabiti umejengwa katika upendo wa Kristo. Hayo ndio tumejifunza kwa siku 5 zilizopita. Leo ni ya sita. Yaani kwa presentation yetu leo ni ya ngapi? Ni ya sita. Pasipokuwa na upendo wa Yesu hauwezi kuwa na msamaha uliothabiti na wa kweli kabisa. Kwa hivyo wapendwa, marafiki zangu, washiriki wa hapa, ninawasihi na kuwaomba kabisa tujifunze kusameheana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na usione aibu. Unajua kuna mwingine kwa maneno yako umemsababisha kutokuja kanisani. Umemkwaza. Unaweza ulikuwa unafanya tu kama utani, lakini kumbe mwenzako, sisi wanadamu tuna tabia tofauti, tunachukua mambo tofauti. Kwa hivyo chukua muda, nenda kamuombe yule ambaye ulimkosea na ambaye amekukosea, ombeaneni msamaha. Bwana asifiwe.
Amina.
Kimsingi msamaha si jambo ambalo unalistahili, sio haki yako. Kama ukisema unastahili msamaha, huo sio msamaha, si ndio? Msamaha sio haki yako. Msamaha unaupata kama zawadi, kwa sababu huyu mtu anaamua kufanya kwa hiari, kwa maamuzi yake, sio kwa kushurutishwa. Somo la leo ni mwendelezo wa masomo ambayo yamepita, hasa somo la jana la kuwa balozi wa upatanisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo linasema ya kwamba ukweli na matokeo. Ukweli na nini?
Mapokeo.
Na matokeo. Na key text yetu, fungu letu kuu leo ni Wakorintho ile ile sura ya 5. Tutaenda aya ya 21. Hebu tuombe. Baba, nakushukuru katika jioni ya leo Umeturudisha tena hapa tuweze kusikiliza na kujifunza maneno yako ya msamaha na upatanisho ambao wewe mwenyewe ndio unaanzisha. Bwana, naomba utusaidie na unitumie tume leo tena kama chombo, na Bwana watu wako wakuone kupitia kwangu, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Leo tutaangalia mambo muhimu. Kwanza nisome hili fungu kwanza kabla sijaeleza hayo. Wakorintho wa pili sura ya 5 na aya ya 12. Hapo ndipo fungu letu kuu leo tutalisoma. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Narudia tena, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu mmoja tu ambaye alifanyika dhambi kwa ajili yetu, alifanyika mdhambi kwa ajili yetu ili aweze kutupatia nini? Haki. Kwa maana nyingine hatukustahili haki, maana tulistahili adhabu. Ila Mungu kwa upendo wake wa juu kabisa wa agape akatupatia haki. Haki hii ni ya wokovu. Hatukustahili kuipata, tulistahili adhabu, tulistahili hukumu ya adhabu ya kifo, maana tulivunja sheria takatifu ya Mungu. Tulikuwa tumekuwa sio watiifu, hatukutii maneno yake, yakasababisha dhambi, yakasababisha machungu, yakasababisha kutokupendana, leo kuchukiana. Lakini huyu Yesu Kristo akauvaa uwanadamu, akafanyika kuwa mkosaji kwa ajili yetu, akafanyika kuwa mdhambi kwa ajili yetu, akatupa zawadi ya wokovu, tukahesabiwa haki. Bwana asifiwe. Alikubali kutukanwa, alikubali kudharauliwa, alikubali kufanyiwa yote na wale ambao alibeba makosa yao, alibeba dhambi zao. Hii si ni ajabu sana? Yaani umenipiga misumari, umenitukana, umenidharau, umenisengenya, umenifanyia mabaya yote, lakini bado nakwambia nimekusamehe. Jamani, huu si ni upendo wa ajabu kabisa? Huu ni uamuzi wa kweli, uamuzi uliothabiti, yaani msamaha uliothabiti, uliojawa na upendo. Na tumefundishwa sasa, huyu Yesu ametufundisha kusamehe wenzetu, na ndipo upatanisho wa kweli utapatikana. Leo katika somo letu hili la ukweli na matokeo, tutaangalia mambo makuu matatu muhimu sana. Nitajaribu kuyaelezea kwa lugha zetu kwa urahisi ili kila mmoja aweze kuelewa. Bwana asifiwe. Namba moja, adhabu. Hilo tutalizungumza, adhabu. Namba mbili, matokeo. Namba tatu, marudi. Kwa nini adhabu? Kwa nini adhabu? Kwa Kiingereza ni punishment, ndio? Kwa nini adhabu? Hivi adhabu inakuja baada ya nini? Si makosa? Kimsingi Adam na Hawa, tunarudi sasa kwenye somo letu lile la kwanza na la pili, pengine Mwanzo 3. Adam na Hawa walifanya kosa.
Si huu ni ukweli?
Mm.
Si ndio?
Mm.
Sasa matokeo ya adhabu ile, matokeo ya kuvunja ile, matokeo yake ni nini? Ni kifo. Kwa hiyo walitenda dhambi, walistahili adhabu ambayo adhabu yake, yani matokeo ya hiyo adhabu ni kifo, tena cha milele,
Mm.
sio cha uzima, kifo cha milele, kifo cha milele. Kwa hivyo hawa watu kwa kweli si wanadamu wote. Adhabu yetu tunapotenda dhambi ni kifo, ni kifo, ni kifo kabisa. Maana hiyo ndiyo haki yetu, na huo ndio ukweli halisi, hakuna kitu kingine. Hayo ndiyo matokeo. Matokeo ya kutenda dhambi ni kifo. Tunastahili hivyo, hatukustahili chochote. Mwanadamu alitumia nguvu zake mwenyewe ili aweze kupata haki, ili aweze kuhesabiwa haki, kama ambavyo leo tunapowakosea wazazi wetu, tunapowakosea ndugu zetu. Kwa mfano, mwizi akiiba leo, ama leo kiongozi fulani akakamatwa na rushwa, eh? Anajua kabisa amekula rushwa ya bilioni pengine 100 ya watu maskini, lakini unajua atatumia mbinu zote kutafuta haki, atatumia wanasheria kwa kila namna wampatie tu haki ambayo sio ya kweli, na mara nyingi huwa wanashinda. Lakini swali moja, je, hilo lina change tabia ya moyoni? Lina change? Linabadili? Hapana. Siku zote unaweza kujaribu kutenda uovu na ukatumia nguvu zako ili upate haki. Hauwezi kuipata. Kweli utapata haki, ni kweli. Kwa mfano utalipa madeni kama uliiba ukakamatwa ukaambiwa rudisha, lakini kule moyoni kule, kule moyoni kule kule moyoni kule, ile tabia kama haujaamua kuibadilisha, kama hamna mtu wa ziada kusaidia uibadilishe ile tabia, utaendelea nayo tu, utaendelea na matokeo yake sio mazuri, sio mazuri, sio mazuri. Kwa hiyo sisi wote wanadamu tupo hapa duniani, mara nyingi tunajaribu kujitafutia haki sisi wenyewe kwa nguvu zetu wenyewe, kujihesabia haki, pengine kwa matendo ya sheria, kwa nguvu zetu sisi wenyewe kufuta makosa yale ambayo tumeyatenda, lakini mara nyingi hayabadilishi mioyo yetu. Wengine wametumia nguvu za kibinadamu, nguvu za giza, wametumia watu maarufu kuwatetea, lakini uovu ndani ya moyo wako hauwezi kubadilisha kwa fedha. Hawezi, hawezi. Hawezi kubadilisha uzinifu kwa fedha na dhahabu. Hawezi. Hawezi kubadilisha tabia ya uchawi kwa fedha na dhahabu. Hawezi, you cannot. Hawezi kubadilisha tabia ya usengenyaji kwa fedha na dhahabu na umaarufu ulio nao. Hawezi. Ndio maana leo kama hauko vizuri kimatengenezo na Roho wa Mungu, kama akuongozi, kama mambo ya dunia ndio yanakuongoza na kudrive, pesa, umaarufu na nini na kudrive, ni rahisi kuanguka katika dhambi. Ni rahisi.
Mm.
Is very, yani ni rahisi sana. Kwa hivyo tunamhitaji Yesu Kristo. Tunamhitaji Yesu Kristo ili tusiwe na matokeo mabaya pale tunapohukumiwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Tunamhitaji Yesu pale unapomkosea mwenzako. Kwa kweli unastahili adhabu unapomtendea mabaya Unastahili adhabu. Lakini nini kinatokea kama haujafanya ungamo la dhati? Sio rahisi kabisa kubadilika. Unahitaji Roho wa Mungu. Kuna jambo moja nataka nilizungumze ambalo nadhani huwa linazungumzwa sana kanisani, marudi si ndio?
Mm.
Marudi. Marudi kwa mtazamo wa watu wengi huwa ni adhabu. Wengi tunafahamu marudi ni nini? Ni adhabu. Si kanisani huwa mnatoa marudi?
Mm. Mm.
Mkiongoza vijana, ukipata mshiriki wako, mwanachama wako kidogo ana shida, si mnampatia marudi?
Mm.
Na mtazamo wa wengi, marudi huwa ni nini? Ni adhabu. Hata wazazi huwa wanatupatia marudi. Tena adhabu. Umekosa, umefanya makosa, wanazungumza na wewe alafu wanakupatia miezi 3, miezi 4, miezi 5 ili uweze kubadilika. Alafu wanakuja wanakuuliza, bwana, mbona tulikupatia marudi ya wiki 3 4, tumekuonya lakini bado unaendelea hivyo hivyo na tabia hii, kwa nini? Lakini leo nataka niwapatie tafsiri nzuri, maana wengi hata hao ambao wamefanyiwa marudi kama adhabu bado wameendelea na tabia zao vile vile vile. Kwa nini? Kwa sababu wewe umewekea sheria, na mwanadamu siku zote ukimwekea sheria atajaribu kuivunja. Maana anataka kujua kwa nini umemwekea sheria. Sheria isiyo na upendo, sheria ya adhabu. Lakini marudi kwa tafsiri ya Kikristo ni wanafunzi. Ngoja leo nikueleze vizuri. Bwana asifiwe.
Mm.
Naomba leo uchukue picha ya watu wawili, tutoe mifano ya watu wawili ambao walimkosea Mwokozi Yesu Kristo. Wa kwanza ni Yuda. Jamani, Yuda si alifanya makosa kumuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha.
Mm. Mm.
Alistahili adhabu, alistahili marudi. Jamani, mnaelewa vizuri?
Mm.
Yaani marudi kwa maana ya adhabu ya vipimo. Lakini Yesu alimuona huyu Yuda, kama nitampatia adhabu kali nitaendelea kumuumiza zaidi. Ila Yesu alichokifanya, aliendelea kumuonyesha, pamoja na kwamba alikuwa anamuonyesha makosa na madhaifu yake, aliendelea kumuonyesha upendo na kumvumilia mpaka dakika ya mwisho yeye mwenyewe akaacha imani. Mnaona hiyo kitu hapo?
Mm.
Hakumwekea siku kadhaa, hakumwekea mwezi, hakumwekea wala adhabu ya mapigo na namna fulani. Alielewa tabia yake. Unajua, kama mtu ukishamuelewa huyu mke wako ukimwelewa ama mume wako ama mshiriki wako ukimwelewa huyu mtu ana hii hali hii, tumia mbinu bora ya Kristo ya kumwelekeza msalabani kwa kumwonyesha upendo mpaka yeye mwenyewe aamue kabisa kuacha ile yeye mwenyewe kwa maamuzi yake. Maana ataendelea kujifunza kwako. Kwa mfano, unajua watoto kama hao huwa wanajifunza vitu vingi sana. Ngoja nitoe mfano kwa watoto. Hawa watoto hawajifunzi kwa maneno, kwa kuambia. Hawa watoto wanajifunza kwa njia ya matendo. Kile baba unakifanya, mzee watoto wako wako wapi? Hawa wanajifunza kwa matendo kutoka kwako.
9 wanajifunza kwa njia ya matendo. Hata unapotaka kuwaadhibu, unajua kwanza ni kama vile unawaonea. Unaweza leo amechukua maji, kesho umemchapa, jioni atachukua tena maji. Kwa hiyo kuna njia nzuri ya kutaka wazazi wao wanawavumilia watoto mpaka kiasi kwamba mtoto anakuja anabadilika yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini mzazi ambaye akili yake ipo tofauti atampa adhabu huyu mtoto, atampa adhabu, chapa fimbo, kuuta. Mtoto ana develop ile hofu, uoga, na hata akiwa na shida hawezi kumweleza mzazi wake, anajificha. Hata akifanyiwa mabaya, nitumie lugha matendo mabaya na watu wenzake, majirani, maankozi, manani, mtoto hawezi kuja kukwambia kwa sababu ulishaonyesha ukali, anajua utamwadhibu. Watoto wanajifunza kutoka kwetu, ndio marudi wanafunzi. Mnanielewa vizuri hapa? Ndio wanafunzi. Wanafunzi wa Yesu hawa kina Yuda na Peter na wengine walikuwa na tabia wale wale 12. Kila mmoja leo tukianza kuchambua tabia zao zilikuwa hazifai. Ngine Yesu alipokwenda kuomba kule mlimani, wakaambia Bwana, sitengeneze vibanda huku juu. Wakasahau wenzao huku chini. Tuishi huku, tuishi huku mlimani. Peter kata sikio. Yuda kumuuza Yesu kwa vipande vya 30 vya fedha. Na wao kwa wao walikuwa wanashindana. Lakini Yesu aliwavumilia. Marudi ambayo aliwapatia kwa tafsiri nzuri yalikuwa ni ya wanafunzi. Walikuwa wanajifunza kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana asifiwe sana. Ndio maana basi hata kusoma vizuri, hebu ngoja nisome kidogo hii sentensi hapa. Niliipenda wakati na nisoma hili somo leo tangu jana usiku nilipotoka hapa. Anasema lengo la Yesu halikuwa kumuumiza Petro kama Petro alivyomuumiza yeye. Yesu alijua Petro alishaiumiza nafsi yake kuliko hata alivyomuumiza Yesu. Alitaka kumrejesha Petro katika upya kwa sababu alijua kuwa hiyo ndiyo njia pekee ya kumfanya Petro afanye vizuri zaidi wakati mwingine. Kwa hivyo ili tuwarejeshe marafiki zetu ambao tumewakwaza, tusitumie adhabu, tutumie marudi. Marudi ya kujifunza miguuni pa Yesu. Ndugu zangu, mnanielewa vizuri? Ili tuwarejeshe hata waliorudi nyuma kwa sababu ya namna moja ama nyingine kanisani, ni lazima tutumie mbinu ya Yesu ya wanafunzi, kwa sababu hata sisi huwa tunakosea. Hakuna aliye perfect hapa, hakuna aliye malaika hapa. Uwe ni mzee wa kanisa, uwe ni mchungaji, uwe ni kiongozi wa idara ya vijana, uwe ni nani, hakuna aliye malaika. Kuna msemo mmoja ambao mimi naupenda. Don't wait, don't work for perfection. Don't wait for perfection because you won't see what the contents. Yaani maana yake kwamba usifanye kazi kwa kutegemea ukamilifu, maana ukitegemea ukamilifu kwangu hautoona ile content, yani yaliyomo katika maisha yangu. Ndio maana Yesu alikuwa mwalimu mzuri, aliishi kwa matendo. Hubiri lake kuu lilikuwa ni matendo yake, maisha yake ndio yalikuwa ndio matendo, yani yalikuwa ndio hubiri kubwa, na wanafunzi walijifunza kutoka kwa Yesu. Ni kweli Aliumizwa na hawa wanafunzi wake, lakini hata siku moja hakurudisha neno baya kwa hawa wanafunzi wake. Hivi mliwahi kumuona Yesu aliwahukumu hawa vibaya? Mara ngapi sisi tunawahukumu wanaotukosea mpaka tunawaumiza, mpaka wanakosa hata hamu ya kuzungumza na sisi? Wewe ni kiongozi, mchungaji, mzee wa kanisa, mshiriki, kiongozi wa vijana, mko hapa. Mara ngapi tunawaadhibu marafiki zetu mpaka tunawaumiza na wanakosa hata hamu ya kutuambia matatizo yetu? Tujifunze kuwa wanafunzi, tujifunze kuwa na maana nzuri ya marudi ya kuwasaidia watu kumuona Yesu katika maisha yetu.
Amen.
Tuwaonyeshe upendo, tuwapatie msamaha wa kweli uliothabiti, uliojaa na upendo. Huo ndio msamaha wa kweli, na matokeo yake yatakuwa yamejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Hawa watu wataongozwa na Roho wa Mungu, hawatakuchukia, hawatachukia kanisa, hamtachukiana nyinyi kwa nyinyi. Maana chuki tulijifunza hapa ni mzigo mzito kuubeba, lakini beba upendo. Chuki huleta ghadhabu, chuki huleta hasira, huleta vita, huleta magombano, huleta utengano wa kindugu, si kikabila, si hivi na hivi. Chuki ni mbaya. Usichukie watu. Don't hate people. Hivi Yesu leo kama akikuchukia wewe hapo leo hapo, akikuadhibu wewe leo hapo, hapo kwenye kichwa chako tukifungua saizi hapo, yale unayawaza machafu juu ya mwenzako, akikuadhibu wewe leo Yesu, wewe utakuwa hapa kweli? Niambie. Tuvumiliane. Jifunze tabia za watu. Ndio maana Yesu akamwambia Pita kwenye Yohana sura ya 21 mstari wa 15 mpaka 17, tulijifunza, alimuuliza maswali matatu. Unanipenda? Unanipenda mara tatu. Pita akabaki tu anamwambia Yesu, wewe unajua kama mimi nakupenda. Yesu, unajua kama wewe nakupenda. Bwana asifiwe. Ajifunza wanafunzi, hayo ndio marudi ya kweli. Basi akamwambia mstari wa 17, chunga kondoo wangu. Bwana asifiwe. Kuwa balozi wa upatanisho. Jamani, na sisi tuwe mabalozi wa upatanisho. Tutoe msamaha thabiti wa kweli uliojaa na upendo. Usiwe msamaha wa kuwaumiza watu. Msamaha uwe ni ule unaoleta faraja na matumaini na unaoleta huduma kamili ya upatanisho na matumaini mapya kwa watu, wafurahie kanisa, kuwepo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanielewa jioni ya leo? Mnanielewa vizuri? Sihubiri hapa, najaribu kuwafundisha. Mimi nikihubiri sidhani kama utanielewa hapa. Najaribu kuwafundisha. Leo na watu wanasema mwalimu, mimi sio mwalimu, mimi preacher, mimi ni preacher. Haleluya. Nimalizie kwa kisa fulani. Kuna kisa tumepewa leo kizuri na nilikipenda na nisingependa kuingiza visa vyangu. Kuna wasichana wawili, hawa niseme ni washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Msasani. Wanapendana lakini wana vitabia visivyofanana vibaya. Mmoja anaitwa Mariam, mwingine anaitwa Lupe. Sio ndugu, ni marafiki, lakini ni majirani. Kwa hiyo wanaweza kutembeleana, hata kulala usiku kwa mwenzake wanalala tu, wanafanya chochote. Yaani unajua kuna ule urafiki, closeness, eh? Kuna ule urafiki. Sasa Mariam alikuwa ni mzungumzaji sana. Sasa mnajua hawa watu masangwi. Alikuwa ni mzungumzaji sana. Mimi ni mzungumzaji. Lakini Mariamu alikuwa na kadhaifu kengine, ni msengenyaji.
Watu waogope sana. Sasa Lupe, mwingine alikuwa anaitwa Lupe. Lupe yeye alikuwa na mihemko. Sasa watu wenye mihemko ni balaa sana, kama Pita. Yaani wao ni watu wa kuhemka na utani utani mwingi. Lupe alikuwa na utani, yaani anaweza kufanya utani, yeye anafikiria wewe unafurahia, kumbe ni utani. Mwenzake anachukia, yeye anaona kwamba ni sahihi tu. Watu kama hao tunao hapa kanisani na nyumbani kwa, yaani mtu anakutania, kumbe unaniumiza, wewe unaona ni utani. Naweza tu nikarespond vibaya nikakupiga. Wako hao watu tunao. Lakini Mariamu alikuwa ni mzungumzaji na wakati fulani alikuwa ni makini, ila alikuwa na katabia cha usengenyaji. Na watu hao wako kanisani, na watu wa namna hii unajua wanakuwaga na watu wao, hawakuwagi peke yao, hawakuwagi peke yao. Sasa tabia hii, hizi tabia zao ziliwafanya wakati fulani kuchukiana, kwa sababu mwingine hakufurahia tabia ya mwenzake. Maana Lupe kuna wakati alikuwa anamtania mwenzake, anachukia, yeye anaona ni utani, anafurahi, anarusha na vyakula, anafurahi. Mwenzake kumbe huko anaumia, anachukia. Siku moja walikuwa wanajiandaa na mtihani, mtihani ni asubuhi shule, wanajiandaa nyumbani na mtihani, kwenye chumba wamejifungia. Mariamu alikuwa anasoma na yeye pia Lupe anasoma. Baadaye Lupe anaanza kuchukua vyakula, yaani anamchezea mwenzake. Mwisho akaanza wote, huyu akaacha kusoma, wanaanza kurushiana vyakula, maandazi na bisi na kila kitu, yaani ikabaki tu ni kucheza. Mara mama yao akatokea akaanza kuwakataza, mwisho akaanza kugombana, kupigana. Mama yao akaingia akawasaidia, akawagombanisha, yaani akawatenganisha. Lakini kila mmoja aliamka na alikuwa na hasira. Sasa mtihani kesho, final exam, hawajasoma. Lupe akaenda kulala na mahasira, huyo akasoma kidogo. Sasa walipoenda kufanya mtihani, Lupe alifeli, yani zero complete, alifeli. Lakini Mariamu alifaulu kidogo. Ile kufaulu kwake hakukumfurahisha. Alijenga chuki dhidi ya Lupe, maana ndio alimsababisha kutokusoma usiku. Maana alikuwa anajua ningesoma vizuri asubuhi ningeenda kufanya mtihani yangu vizuri, maana alikuwa akifanya vizuri. Kwa hivyo Mariamu alijenga chuki sana kwa Lupe. Lakini na Lupe naye akaingiwa na machungu, maana aligundua kosa, alimfanyia makosa Mariamu. Anatafuta njia, leo kuna Mariamu hapa. Alitafuta njia ya kumuomba msamaha, lakini anaogopa afanye nini, amwingieje huyu mwenzake. Na siku moja walikutana mlangoni, nakwambia huyu ana mahasira, sura imebadilika kabisa kabisa, imebadilika yani, na huyu mwingine uso umeng'aa, machozi, almost wapambane. Lupe akatumia hekima, kila mmoja hakutaka kwanza Mariamu hakuwa na roho kabisa hakutaka kumsamehe Lupe. Sasa hapo unaweza kuona mkosaji ni kweli ni Lupe, si alimkosea Mariamu? Lakini angalia respondi, mwitikio wa Mariamu. Sasa hapa nani ni mkosaji? Nani ni mkosaji zaidi hapa? Mariamu. Na unajua hivyo ndivyo tulivyo. Yaani nguvu yako inaonekana mara nyingi pale unapojibu. Nguvu yako. Yaani nguvu yako inaonekana pale unapojibu. Kwa hivyo ni vizuri wakati fulani kunyamaza. Ni vizuri kunyamaza. Bwana asifiwe. Yes. Kwa sababu nimegundua hivi karibuni kuongea sana hakusaidii. Hata kama mtu amekukosea, hata kama umekosewa. Kwa hivyo angalia sasa hii respondi ya Mariamu na respondi ya Yesu. Mariamu alizidi kumuumiza Lupe.
Yesu hakumuumiza nani? Peter wala Yuda. Angalia somo la leo. Hakuna ambaye huyu mwingine Lupe ameanza kujifunza, ameanza mwanafunzi wa kujifunza makosa yake. Alafu huyu mwingine anafikiria kuleta adhabu, kumuumiza kabisa Lupe. Lupe alienda akaandika barua nzuri sana. Akaenda mahali ambapo kwenye chumba ambacho huwa wanakaa siku zote wanasomea, akaiweka hapo. Mariamu akaja akaichukua ile barua, akaenda kitandani kwake akaisoma vizuri, akaanza kufeel. Bwana asifiwe. Akaanza kujiona ni mkosaji. Ni kweli Lupe amenikosea, lakini mbona mimi ndio namkosea zaidi huyu? Kwa nini tusiombeane msamaha? Bwana asifiwe. Kwa nini tusikae pamoja tukareason kwa pamoja? Kwa nini endelee kuishi katika ghadhabu? Kwa nini tusiishi katika wanafunzi wa kuvumiliana kama Yesu anavyotuvumilia tunapokosea, tunapomkosea? Kwa hivyo, kwa kifupi, hii story tutaendelea nayo kesho. Wakasameheana. Bwana asifiwe. Wakasameheana, haleluya. Tena anasema urafiki wao ukaanza kuwa imara zaidi ya mwanzo. Lakini Mariamu akajifunza kuchunga mdomo wake. Akasema kama nikiendelea kumjibujibu vibaya huyu tunaweza tukashindana, maana Lupe ana mhemko, Na yeye ni mwongeaji, alafu ni msengenyaji. Kwa hiyo katika kutafakari akiisoma ile akaona kumbe na yeye alimkosea zaidi Lupe kwa sababu alikuwa anamsengenya hata kwa watu. Maana usengenyaji zina maana unaenda kusema kwa watu, si ndio? Unasema huyu Rajabu, huyu mzee wa kanisa huyu, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Na unawaambia wenzako hiyo ni siri, usiseme. Siri na kanisa zima limeshajua, maana yake ushamweka mwenzako uchi. Unamfanya atembee, aonekane kwa watu wote kuwa mbaya zaidi ya wewe. Wapendwa, tujifunze kusameheana. Bwana asifiwe. Tujifunze wanafunzi kutoka kwa Kristo mwenyewe. Huo ndio ukweli kabisa. Tujifunze kuvumiliana, tujifunze kupendana. Huo ndio ukweli. Tujifunze kutoa msamaha wa kweli kabisa, uliothabiti, uliojaa na upendo kutoka kwa Kristo. Tujifunze kuleta upatanisho wa kweli ambao umejengwa katika upendo wa Kristo. Bwana asifiwe. Na tuwe mabalozi wa upatanisho wa kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Wa huduma hii ya upatanisho. Tujifunze kubeba mizigo ya wenzetu. Maana Yesu kwenye key text yetu ya leo hapa anasema nini? Tuirudie tena tunapomaliza somo letu la leo. Key text yetu, fungu kuu wa Korintho wa pili sura ya ngapi? Sura ya ngapi? Ya 5 aya 21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Bwana asifiwe sana. Tusijihesabie haki siku zote, tusitumie nguvu zetu kujihesabia haki. Yuko Yesu ametupatia haki, zawadi ya wokovu bure, huduma ya upatanisho bure, msamaha wa bure. Jamani, tuwe mabalozi wa kutoa misamaha kwa wengine wanaotukosea. Bwana asifiwe.
Amen.
Na matokeo yake yatakuwa ni mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tujifunze kuwa na huduma ya upatanisho ya kweli. Haleluya. Tuwakumbatie wengine. Haleluya. Tuwakunjulie mikono kama Kristo alivyoikunjua. Tuishi hivyo na Bwana atatubariki. Kanisa la Msasani litajaa upendo.
Amen.
Upendo huo utaonekana kwa watu wote hapo, watasema kuna nini kimetokea, na kanisa litakuwa likiongezeka kila siku, maana wataona mmeshikana katika umoja.
Mwenzetu mmoja akitoweka, mnamtafuta kabisa, na kama mnagundua alikosana na mtu, mnawapatanisha, maana mmeamua kuwa mabalozi wa kweli. Usiishi kwa chuki. Bwana awabariki sana jioni ya leo.
Amena.
Usiishi kwa chuki.
Amen.
Kwa hivyo siku ya kesho tutaona somo zuri sana. Mtu ambaye ni vigumu kumsamehe utamjua kesho. Ndio maana nimesema niliseme leo.